Tuko na nia
Moja.
moja, kwa kuwa tumekaa na tukajiuliza na tukajiambia ya kuwa maslahi ya Mkwale ni muhimu kushinda maslahi yangu mtu binafsi kama Lung'anzi ama kama Boga. Kwa hivyo tunaangalia maslahi ya Mkwale mbele, na hayo kupitia kwa shida ambazo tunazo ndio ambayo ametufanya tuje pamoja na tuko na nia moja.
Wafuasi wetu huwa wana changamoto nyingi, wanauliza maswali mengi, nani atakuwa gavana, nani atakuwa deputy. Sisi tunawaambia hiyo haijalishi, kwa sababu sisi nguvu sawa, nia moja, watu wa moja, nia yetu ni kuunganisha watu wetu. Kwa hivyo yule atakayepewa kipaumbele cha kupeperusha bendera mkubali, kwa sababu hatuwezi sote kuwa gavana, lazima mmoja itabidi awe deputy governor. Lakini ugavana huu na udeputy huu utakuwa kama ule wa Mwai Kibaki na Raila Odinga, nusu mkate. Muhimu ni kule kuwatendea kazi wa Kwale na kuhakikisha kwamba zile hali ngumu ambazo zinawakumba tumezikabili na tumezimaliza, na Kwale inakuwa kipaumbele.
Tunaishi pamoja. Sisi
Hiyo kampuni for over 40 years. Kitu kidogo briefly kama Rehema fulani wa fulani.
Uchunguzaji wangu nikaona kwamba ndilo.
Sisi tunataka uongozi.